Mwanamke ni nguvu kubwa katika mahusiano ya kimapenzi kati ya mume na mke. Mwanamke ni nguvu kubwa katika mahusiano ya kimapenzi kati ya mume na mke. Na tunafahamu mwanamke, hasa wewe uliye ndani ya ndoa, unachohitaji ni kuona tu amani na kaa katika nyumba yako, kuona mnakaa pamoja na mume wako, kuijenga familia yako, kufundisha na kulea watoto wako, na kujenga uchumi wa familia yako, kusali pamoja na vitu vya jinsi hiyo. Tunao uwezesho ndani yetu wa kuweza kushawishi mambo hayo ndani ya waume zetu, lakini nafasi hiyo imekuwa ni kama vile wanawake, hasa sisi tulio ndani ya ndoa, tunakuwa kama tumeipoteza, na sasa tunasema tupate kurejesha katika nafasi hiyo kwa usalama wa ndoa zetu, familia zetu, jamii, kanisa na dunia kwa ujumla. Na sasa tunawezaje kufikia lengo hilo? Tumesema kwanza kuna mambo sita ambayo tuyapitie. La kwanza limekuwa ni kusamehe. La pili ndilo tunalotembea nalo sasa, ni kwamba mwanamke unapaswa kuwa katika nafasi ya nguvu ya kutulia, kunyamaza na kumtumaini Mungu. Nafasi ya kutulia, kunyamaza na kumtumaini Mungu. Na tulijifunza somo hili katika vipindi viwili vilivyopita vya masomo ya wanawake yanayokujia live kila Jumamosi kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 1. Na sasa tuko kipindi cha tatu ambapo tutamalizia somo hili, nguvu ya mwanamke katika kutulia, kunyamaza na kumtumaini Mungu. Na leo tutazungumza kuhusu faida nne za kutulia na kunyamaza. Na tutazungumzia faida moja ya kumtumaini Mungu. Faida nne za kutulia na kunyamaza. Ya kwanza ni kwamba kutulia na kunyamaza hukuwezesha mwanamke kupata muda wa kutafakari ili uweze kutoa jibu la kufaa kwa mumeo. Faida ya kwanza ni kwamba kutulia na kunyamaza hukuwezesha wewe mwanamke kupata muda wa kutafakari ili uweze kutoa jibu la kufaa kwa wakati kwa mume wako. Na tunaona katika neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6 ambao unasema, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Maneno yenu yawe na neema kila siku, maneno yenu yakolee munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Iko namna ikupasavyo kumjibu mume wako. Sio kila namna unaweza kumjibu mume wako. Huwezi kujibu mume wako hovyo hovyo. Iko namna ikupasayo kujibu. Na ili maneno yako yatoke yakiwa matamu, yamekolea munyu, yamekolea chumvi, nafasi ya kutulia na kutumaini, nafasi ya kutulia na kunyamaza, kufunga kinywa, inakuwezesha wewe kupata muda wa kutafakari ili jibu unalotoa liwe linavyopaswa, liende kwa mume wako linavyopaswa, liende la kufaa, liwe tamu kwa mume wako. Na ndio maana ataweza kulifuata kwa sababu linaenda kwake kwa namna inayofaa na kwa namna ambayo ni tamu. Kwa kuwa umepata nafasi ya kunyamaza na kutulia, kwa hiyo umejipa muda wa kutafakari kwamba ninataka kulijibu hili na nitalijibu namna gani kwa mume wangu. Lakini Waefeso sura ya 4 mstari wa 29 inasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Na kwa kuwa sasa tunazungumza kama wanawake na tunazungumza kuhusu nafasi zetu katika ndoa zetu, basi tunasema neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako, bali lililo jema liwe la kumfaa mwenye kuhitaji, ambaye ni mume wako. Mume wako kwako ni muhitaji. Mume wako kwako ni mwenye kuhitaji. Mume wako anahitaji kwako faraja, anahitaji kwako utii, anahitaji kupata furaha kutoka kwa mkewe, ni mwenye kuhitaji. Kwa hiyo neno lililo ovu lisitoke kinywani mwako, litoke lililo jema. Kutulia na kunyamaza kunakupa nafasi ya kutafakari ili uangalie neno gani utakalolitumia. Na ukishatulia na kunyamaza ukapata muda wa kutafakari, utatoa tu neno jema. Kwa sababu akili yetu katika kutulia na kutafakari na kumpa Mungu nafasi inaweza kufikiri vizuri, basi utatoa jibu la kufaa kwa mumeo ambaye anahitaji kuwa na faraja toka kwako, kuwa na furaha, kuwa na amani. Lakini Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza inasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Sasa hii inamaanisha kwamba uko uwezekano kwamba yamkini unapomsikiliza mume wako, neno analolisema kwako ni neno ambalo si zuri, linaweza likaleta hasira. Sasa lile neno japo kwake limetoka kwa namna ambayo sio sahihi kuja kwako, jawabu lako lina uwezo wa kuchochea ile ghadhabu au kutuliza, kugeuza hasira, ikageuza, yani toka hasira ikawa amani, toka ghadhabu ikawa utulivu. Neno lako lina uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo hata pale ambapo mume wako anachoongea sio sahihi, kinaweza kuchochea ghadhabu, bado mwanamke unayo nafasi ya kukisikiliza, na ukijipa nafasi ya kunyamaza wakati huo, ukijipa nafasi ya kutulia wakati huo, basi utaweza kufikiri na jawabu lako litakuwa la upole. Kwa hiyo litaigeuza ile hasira, litaacha kuchochea ile ghadhabu, ila litazima ile ghadhabu, na bado ndani kukawa na furaha, kukawa na amani, kukawa na utulivu. Kwa hiyo kutulia na kunyamaza, faida ya kwanza, inakupa muda mwanamke wa kutafakari na hivyo kutoa jibu la kufaa kwa wakati wa kufaa. Faida ya pili, inakuwezesha kumstahi mumeo, kumtunzia heshima na kujitunzia wewe mwenyewe heshima, na hasa mnapokuwa mbele ya watu. Faida ya pili ni kwamba kutulia na kunyamaza kuna kuwezesha wewe kumstahi mumeo, kumtunzia heshima na kujitunzia heshima wewe mwenyewe, na hasa mnapokuwa mbele za watu. Kama nilivyosema kipindi kilichopita, muda wa wewe kutulia na kunyamaza ni pale unapoona analozungumza mumeo hulitaki, hulipendi au linakuletea hasira au hauko tayari kulitii. Hayo manne: hulitaki, hulipendi, linakupa hasira ndani, au hautaki, hauko tayari kulitii hilo, unataka kutoa ushauri wa tofauti. Huo ni muda wa kutulia na kunyamaza, ili kujipa muda wa kutafakari uweze kutoa jibu sahihi. Lakini sasa unapotulia na kunyamaza, mko mbele ya watu, utajipa muda wa kuweza kutoa jibu la kumstahi mumeo pale mbele ya watu. Ndio muda wa kunyamaza. Sio amezungumza kitu ukipendi, ukitaki, hauko tayari kukitii mbele za watu, unajibu hapo hapo. Utajibu hovyo, utamvunjia heshima mmeo, hutamstahi, utamdhalilisha, utajidhalilisha na wewe mwenyewe pia. Sawa na wanawake wasio na hekima. Efeso sura ya 5 mstari wa 33, neno la Mungu linasema, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Kwa hiyo usijibu hadharani pale ambapo hupendi anachoongea, hauko tayari kukitii, ukitaki, usijibu. Ni wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kutulia, na faida yake itakupa nafasi ya kutoa jibu la kumstahi mumeo, na kwa njia hiyo utamtunzia heshima na wewe mwenyewe utajitunzia heshima. Lakini Mithali 31:23 inasema mume wake hujulikana malangoni aketipo pamoja na wazee wa nchi. Mume wake hujulikana malangoni aketipo pamoja na wazee wa nchi. Kwa hiyo anaposema mume wake hujulikana malangoni, inamaanisha malangoni ni mahali ambapo wazee zamani katika Biblia walikuwa wakikaa wanapohitaji kufanya maamuzi muhimu. Walikuwa wanakaa langoni. Pale palikuwa ndo kama baraza, pana viti, pana nini wanakuwepo hapo, pana mabenchi, pana nini wanakaa hapo. Wanazungumza, wanafanya maamuzi. Kwa hiyo pale wanaume wanapozungumza pale kwenye hicho kikao, mwanamume anayezungumza akazungumza maneno ya hekima ya kuwasaidia kufikia ufumbuzi wa tatizo walilonalo, wanamtambua kwamba huyu ni mume wa fulani, huyu mke wake ni fulani. Ndipo wanasema mume wake hujulikana malangoni, anajulikana kwa hekima yake. Hekima yake inamaanisha anao utulivu, ndipo anaweza kutoa hekima na kusaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. Kumbe mume anapoonekana hadharani, mwanamke ninayo nafasi ya kumtambulisha, yaani mume wangu anavyoonekana, nina nafasi katika uonekano wake. Wakati mwingine wanawake tumeshuhudia kwamba unakuta mwanamume ni mlevi, anakesha kwenye baa, anakunywa pombe mpaka anajimwagia, anakunywa pombe mpaka analala mtaroni. Mwanamke anasema ni ulevi wake. Yawezekana ikawa namna fulani ni yeye mwenyewe, lakini wakati mwingine anaposema mume wake hujulikana kwa namna fulani, inawezekana uko mchango wa mwanamke katika hayo yanayotokea. Mume anavyojulikana inanitambulisha mimi mwanamke ni wa namna gani. Tabia ya mwanamume kule nje malangoni, anapoketi na wanaume wenzie, anapoonekana kwenye jamii, inanitambulisha mimi mwanamke niliye naye ndani ya nyumba ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuwa na mchango, na Biblia inasema tunao mchango, na nguvu ya ushawishi iliyomo ndani yetu inathibitisha tunao mchango kwa jinsi mwanamume anavyoonekana. Kwa hiyo tusiwe wepesi kujiondoa na kusema ni yeye mwenyewe.
Tuwe wepesi wa kuangalia hivi naweza kufanya nini mimi kama mwanamke aliyenipenda nikawa mke wake ndani ya nyumba, kuweza kuchangia tabia zake ziwe zile zinazopendeza mbele za Mungu, mbele za kanisa na katika jamii. Sasa unapokuwa mbele za watu, mume wako anaongea kitu ukipendi, ukitaki, hauko tayari kukitii, ukamjibu hapo hapo, unamdhalilisha. Mwanaume anapodharauliwa na mke wake huwa anapoteza kitu kikubwa sana ndani yake. Anapoteza kitu kikubwa sana ndani yake. Uko uwezekano hata yeye mwenyewe akaishia kujidharau, akajiona hafai, akajiona si kitu na akaendelea kupotea zaidi. Kwa hiyo nafasi ya kutulia na kunyamaza inatuwezesha kuwastahi waume zetu, kuwatunzia heshima, kuwaheshimisha. Tunachangia kuwaumba wawe wa aina fulani kupitia kuwastahi, na hasa tunapokuwa mbele za watu, na kuwaonyesha heshima kwa kutojibu tunapotaka kutofautiana nao mbele za watu na kwa haraka, bali kujipa muda wa kutulia na kunyamaza. Na hiyo ni faida kubwa sana. Faida ya tatu ni kwamba ukimya na utulivu hutupa nafasi ya kumsikiliza Mungu. Ukimya na utulivu hutupa nafasi ya kumsikiliza Mungu. Tunaponyamaza kimya, tunapokuwa katika utulivu, tunapata nafasi ya kumsikiliza Mungu. Kumbuka, usisahau, tulisema jambo la kwanza muhimu ili kuweza kurejea kwenye nafasi zetu ni kusamehe. Utulivu huu ili uweze kumsikiliza Mungu unatakiwa uanze rohoni. Na ndio maana lazima kwanza usamehe. Msamehe mume wako, samehe wote wanaokuumiza. Kama mtu wa Mungu umekuwa ukifuatana nasi toka umesikiliza masomo, tumefundisha zaidi ya masomo 6 marefu ya vipindi vya nusu saa hadi dakika 40 kuhusu kusamehe, kwa sababu ni jambo gumu. Ni namna gani unaweza kufanya ili Mungu akuwezeshe upate neema uweze kusamehe. Kama hukusikiliza hayo mafundisho, nikutie moyo, ingia katika website wetu YouTube, ingia section ya live pale, utakuta hayo masomo, yafuatilie. Bila shaka, sina shaka kabisa, ukifuatilia hayo masomo utawezeshwa kusamehe, mtu wa Mungu. Utawezeshwa kabisa kusamehe ili utulivu uanzie ndani. Ukishaanzia ndani, alafu sasa ukajifunza somo hili, pointi ya pili, funga kinywa chako, nyamaza kimya. Wakati ndani umejifunza tayari kusamehe na kuachilia, nje unafunga kichwa unanyamaza, utaweza kumsikiliza Mungu. Na bila shaka utakapokuja kutoa jibu baadaye kwa mpenzi wako, kwa mume wako, hilo jibu litaweza kushawishi mambo ya nguvu, litaweza kushawishi mabadiliko, kwa sababu kwanza umetulia na ndani umeshasamehe. Kwa hiyo una nafasi ya kumsikiliza Mungu kabla ya kutoa jibu. Tunaweza kujifunza hiyo katika neno la Mungu, kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 12 na wa 13. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 12 na wa 13. Neno la Mungu linasema, na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika ule moto. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Huu ni ule wakati, mtu wa Mungu, ambapo nabii Eliya alikuwa ametoka kumdhihirisha Mungu kwamba yuko Mungu katika Israeli, kinyume na miungu Baali na manabii wa Baali. Na ndipo alipomshinda yule mungu Baali kwa moto, kwa ishara ya moto. Mungu alijibu kwa moto na akaweza kuteketeza manabii 450 wa Baali. Na baadaye Jezebel ambaye alikuwa ndiye mtumishi akiisimamia hiyo miungu katika nyumba ya Ahabu mfalme ambaye alikuwa ni mume wake, alimletea ujumbe wa kitisho nabii Eliya, naye akakimbia akiokoa roho yake akajificha pangoni. Akiwa mle pangoni alihitaji kumsikia Mungu. Lakini Biblia inasema alipokuwa anasubiri kumsikia Mungu kulitokea vurugu nyingi. Lilitokea tetemeko la nchi. Mungu hakuzungumza katika vurugu ya tetemeko la nchi. Ulitokea moto, Mungu hakuzungumza katika ule moto. Zilitokea ishara nyingine kama upepo, Mungu hakuzungumza katika hizo. Ila baadaye ilikuja sauti ndogo ya utulivu. Utakubaliana na mimi kama ni sauti ndogo ya utulivu, huwezi kuisikia kama ni mwepesi wa kujibu na kupiga kelele. Kwa hiyo ukimya na utulivu ukianzia rohoni kwa kusamehe na baadaye kwenye kinywa kutulia, kutoa muda, utatuwezesha kumsikiliza Mungu na hivyo tutakuwa na majibu sahihi yenye kuweza kujenga. Lakini pia kitabu cha Ayubu sura ya 4 mstari wa 16, 16c. Ayubu sura ya 4 mstari wa 16c inasema, kulikuwa kimya nami nilisikia sauti ikinena. Kulikuwa kimya nami nilisikia sauti ikinena. Ule mstari wa 17 anasema, je, binadamu utakuwa na haki kuliko Mungu? Lakini anasema kulikuwa kimya, ndipo aliposikia hiyo sauti.
Mtu wa Mungu, kukaa kimya na utulivu hutuwezesha kumsikiliza Mungu. Tusipokuwa watu wa kukaa kimya, tutaweza kumsikiliza Mungu. Tunajua katika ndoa zetu tunamhitaji sana Mungu. Utulivu, ukimya unatupa kumsikiliza Mungu. Unapoanza rohoni na kuja kwenye vinywa vyetu, tunamsikiliza Mungu na maneno yetu yatakuwa yanatoka kama maneno ya kufaa, kama maneno ya kuponya, kama maneno ya kubariki, kama maneno ya kujenga. Faida ya nne, ukimya na utulivu hutupa nafasi ya kuona ukuu wa Mungu. Ukimya na utulivu hutupa nafasi ya kumuona Mungu, kuona ukuu wa Mungu katikati ya nyumba zetu na katikati ya maisha yetu. Zaburi ya 46 mstari wa 10 anasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Hili neno acheni katika lugha ya Kiingereza ukiangalia mstari huo huo Zaburi ya 46:10 anasema be still. Be still and know that I'm God. Be still and know. Be still manake tulia, nyamaza kimya, acha, usichukue hatua yote. Kwa hiyo katika kutulia anasema tutajua ya kuwa yeye ni Mungu. Ili tumuone Mungu katika ndoa zetu, ili tumuone Mungu na watu wengine wamuone Mungu, waume zetu wamuone Mungu, familia zimuone Mungu, tunapaswa kutulia, tunapaswa kunyamaza. Hizo ndio faida nne za kutulia na kunyamaza. Lakini faida moja kuu ya kumtumaini Mungu, faida kuu ya kumtumaini Mungu ni kwamba katika kumtumaini Mungu, Mungu huwa anaachilia nguvu ya kuyafanikisha yote. Katika kumtumaini Mungu ndipo Mungu huachilia nguvu ndani yetu ya kuyafanikisha yote. Katika kumtumaini Mungu tunapata subira, tunapata uvumilivu, tunapata ustahimilivu. Ustahimilivu ambao una matendo mema ndani yake ya kimungu. Sio kunyamaza kwa sababu nimenuna. Hapana. Tunapomtumaini Mungu tunakuwa na subira, tunakuwa na uvumilivu, tunakuwa na ustahimilivu. Tunanyamaza, tuko kimya, tunastahimili tukimngoja Bwana. Tukiangalia Zaburi ile ya 37 mstari wa 9, neno linasema wamngojao Bwana watairithi nchi, hawatachoka, hawatazimia. Tunapomngoja Bwana, yani tunapokuwa tumetumaini, yani ninanyamaza kimya, kuna kitu sikipendi kweli mume wangu amekisema, nimenyamaza kimya, lakini rohoni ninamuomba Mungu kwamba Mungu, ninaomba katika hichi mapenzi yako yatimie. Ninaomba unipe neno sahihi ili nizungumze na mume wangu tuweze kuelewana kwamba namna hii inaweza kutuletea hasara katika familia. Tuende namna hii. Huko kumtumaini Mungu kunatufanya tunasubiri, kunatufanya tunavumilia, kunatufanya tusichoke, hatuzimii. Tena tunaambiwa tunayo ahadi ya kuirithi nchi. Ushindi mkubwa unatokea kwenye familia. Mashauri mengi, wanaume ambao wamefanikiwa kupata wanawake watulivu wanaomtumaini Mungu wakaweza kusikilizana katika mashauri, huwa wanaona ushindi mkubwa sana katika ndoa zao. Na wakati mwingi wanaume wanashindwa kutusikiliza kwa sababu ya kukosa hekima hii ya namna ya kufikisha mawazo yetu, namna ya kufikisha mashauri yetu. Na ndipo ninakuletea masomo haya kama mafunuo ya kimungu ili tuweze kurejea kwenye hiyo nafasi, tupate namna sahihi za kuyafikisha ili tuweze kuirithi nchi sisi pamoja na vizazi vyetu, kwa sababu ndio mbaraka tuliopewa, mbaraka wa Ibrahim. Sisi na taifa letu, sisi na vizazi vyetu tunafanywa kuwa taifa kubwa na wabarikiwa. Lakini kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 31, Isaya 40:31, neno la Mungu linasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hiyo tunapokuwa na hali ya kumtumaini Mungu na kumngoja Bwana ndani yetu, hatuchoki, hatuchoki kusali, hatuchoki kuomba, hatuchoki kutulia, hatuchoki kuvumilia, hatuchoki kuleta mawazo chanya ndani ya waume zetu, ndani ya familia zetu, na kuweza kuona mabadiliko tunayotamani. Sasa mara kwa mara nimewahi kusikia wanawake wanasema nimechoka, huyu mwanaume na tabia zake, mimi nimechoka. Lakini unawauliza, wakati mwingine ni Wakristo, wakati mwingine hata wa dini nyingine, nawauliza, je, umetumia muda kumuomba Mungu? Anakwambia nimeshaomba, nimeomba, nimechoka, sioni badiliko. Kama umeomba umechoka, uliyemchokea ni nani? Umemchokea Mungu? Ukishasema nimechoka, mume aliyekupa Mungu ukimchoka, unamchoka sio yeye tu bali na Mungu mwenyewe. Lakini unaposema nimeomba nimechoka, ndio kabisa, maanake unasema umemchoka, ni Mungu uliyemchoka. Mtu wa Mungu, mwanamke mwenzangu, tukimchoka Mungu tutakuwa wageni wa nani? Ni nani atakayetusaidia? Hatupaswi kuchoka. Tukimngoja Bwana katika kutumaini, hatutachoka.
Tutaweza kuvumilia, tutaweza kustahimili, tutaweza kuendelea katika kumtafuta Mungu, katika kumtumaini Mungu, na bila shaka Mungu ataonekana kwetu. Wamngojao Bwana humuona, Mungu huonekana. Ukimtafuta kwa bidii ataonekana, na ili usichoke, hakikisha upo katika kumtumaini Mungu. Ni faida kubwa katika hilo. Kwa hiyo ninakutia moyo usichoke, umngoje Bwana, mwanamke mwenzangu, katika shida yako atakupa nguvu, atakuwezesha na yote utaweza kuyafanikisha katika yeye. Sasa hatua za kuchukua. Mwanamke mwenzangu uliyefuatana nasi, hatua gani sasa uweze kuchukua? Amua kwamba katika wiki hii, kama yani wanaume wengi na wanawake wengi niliozungumza nao wanaokuja kuniona na wanaume wengi niliopata kuzungumza nao, huwa ni shida ya kukosa utii inaanzisha vurugu ndani ya ndoa. Iko siku tutajifunza hilo neno la kuhusu utii na nafasi ya mume katika hilo, nafasi ya mwanamke katika hilo. Mimi nakushauri, chukua uamuzi wa kuamua kwamba wiki hii kuanzia leo, leo ni siku ya Jumamosi, chukua uamuzi kwamba wiki hii nzima nitamsikiliza mume wangu kwa kila jambo atakalolisema. Nitauliza swali pale tu ninapotaka kuelewa zaidi. Nitasikiliza tu kwa kila kitu anachokisema, sitamjibu, sitambishia, sitatofautiana naye. Nitauliza swali ili kutafuta uelewa tu. Kisha nitaomba nafasi ya kutoa ushauri mara moja kwa wiki. Nitaomba nafasi ya kutoa ushauri mara moja kwa wiki. Kwa hiyo leo ni Jumamosi. Amua kuanzia leo Jumamosi sitatofautiana na mume wangu katika lolote analolisema. Usisahau neno la Mungu linasema, enyi wake watiini waume zenu katika kila jambo. Unatakiwa kutii katika mambo yote. Usilisahau hilo, ni agizo muhimu sana kwetu kama wanawake. Kwa hiyo ukiliangalia agizo hilo ambalo tunaagizwa na Mungu, na wewe mume wako ameshakwambia mara kadhaa wewe ni mbishi, ameshakwambia mara kadhaa wewe ni mkorofi, ameshakwambia mara kadhaa wewe unitii. Kama amekwambia hayo mambo, na wanawake wengi sana wanaambiwa hayo mambo na waume zao, na kushauri fanya hicho, hatua ya kuchukua fanya hicho. Amua wiki hii kuanzia leo Jumamosi mpaka Jumamosi ijayo nitamsikiliza mume wangu katika yote anayosema. Nitajitahidi kuyatii hayo anayosema kadiri inavyowezekana. Pale ambapo ninataka kutofautiana naye nitaomba nafasi siku moja kwa wiki. Pengine wengi wanakuwepo nyumbani Jumapili mkitoka kanisani. Omba nafasi Jumapili ya kuzungumzia yale ambayo unataka kushauri namna tofauti na alivyosema mume wako. Na katika hayo utashauri katika machache, sio katika yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakapoanza kwa kutulia wiki hii nzima, mume wako ataanza kuona badiliko kubwa ndani ya nyumba yako. Ataona amani, chokochoko zimeondoka. Akisema umeshajibu imeondoka. Akiingia umeuliza kwa nini umeondoka. Umeamua kunyamaza. Umeamua kutulia. Ndani unamtumaini Mungu. Ndani unatanguliza kusamehe na kuachilia. Na siku hiyo ikifika Jumapili, mimi nashauri unaweza ukamuongelesha mume wako kwamba mume wangu, nimejifunza hili neno, nataka kujifunza kutulia, nataka kujifunza kunyamaza. Mara kadhaa umeshaniambia mimi sio mtii. Umeshaniambia mimi sio msikivu. Kwa hiyo nataka kujifunza, nimejifunza katika somo niliangalia YouTube, kuna mwalimu anafundisha, nataka kuwa mke mwema, nataka kujifunza. Kwa hiyo sasa hivi ukiongea, ukiona sijajibu usifikiri nimekukasirikia. Ni kwamba nataka kujifunza kuwa mtii zaidi. Na ukiona naandika usifikiri kuna namna yoyote nataka kupambana, hapana. Ila tu nataka kujifunza kuwa mtii. Kwa hiyo mume wako akiongea kitu, ukiona ni kitu ambacho nikikitii hakina madhara, hata kama ukipendi, nikikitii hakina madhara, kitii tukifanya alivyosema. Ila akiongea jambo unaona hiki madhara yake ni makubwa, kiandike mahali. Uwe na kanoti ukako, andika kuna jambo hili. Fanya hivyo wiki nzima mpaka Jumamosi. Ikifika Jumapili mwambie mume wangu kesho, ikifika Jumamosi mwambie kesho Jumapili tukitoka kanisani, ninaomba nafasi ili tuzungumze baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukiyatafakari wiki hii. Kwa sababu kuna mengine nafikiria kushauri kwa namna tofauti, nina ushauri ambao nahisi labda ukiuweza kuufikiria unaweza ukatusaidia zaidi. Kwa hiyo ndio uongelee katika hayo sasa. Katika hayo sasa, kumbuka sio katika yote. Baadhi ya mambo we yaache tu, hata kama yanaharibika, kama hayana hasara yaache tu, ili ndoa yako iwe salama, familia iwe salama, kwa sababu utii unafanya kitu kubwa sana ndani ya familia ili kuwa na salama. Utii wa mke kwa mumeo. Katika yale unayoona ni makubwa, basi hayo ndio unayaweka sasa hiyo siku ya Jumapili mnayazungumzia, unatoa ule ushauri wako kwake. Usisahau kwamba huo muda wa wiki nzima utakuwa umepata nafasi ya kutafakari, kufikiria namna bora zaidi ya kuyafikisha, usiyafikishe ovyo ovyo. Kumbuka kwa wewe uliyeajiriwa, ukienda kwa bosi wako ofisini, ukitaka kusema kitu tofauti na alichokuambia, huwa unasemaje? Kuna namna unatafuta maneno sahihi ya kutumia. Tafuta maneno sahihi. Mume wako ni zaidi ya bosi wako. Mume wako ni mfalme juu yako. Kwa hiyo tafuta maneno sahihi ya kuongea. Unapoweza kumtii mume wako Kwa namna hiyo utagundua yeye anaelewa umemthamini, umemheshimu, umemjali, umempenda, anaelewa kila kitu katika kumtii. Kama tulivyo sisi wanawake tunaelewa kila kitu katika kupendwa. Kumbuka kwamba kutotii ni jambo lisilovumilika kwa mwanaume. Yaani kuna wanaume wengi wamefika mahali huwa wananyamaza kimya. Wanawake wengi wameshaniambia, mimi mume wangu siku hizi ananyamaza kimya, ni mjeuri. Ukiona mume wako ananyamaza kimya, ujue ameshafika mwisho, umeshamshinda kabisa. Wanawake kadhaa nimezungumza nao, wanasema siku hizi mume wangu ananyamaza tu kimya, ni mjeuri. Sio kwamba ni mjeuri, umemshinda kabisa, amefika mwisho. Unamsumbua, ni mchokozi uliyepitiliza. Ndio maana ananyamaza kimya. Kwa sababu kutomtii, kutomsikiliza mwanaume, kumletea chokochoko muda wote ni vitu ambavyo haviwezi. Na ni vitu ambavyo kwake kama mfalme ndani ya nyumba vinakuwa kama uhaini. Yaani kwamba ujue akishafikia mahali ananyamaza kimya, vitu vingi unavyosema ni kwamba angeweza kukupiga, angekupiga. Kama ambavyo mfalme akivamiwa kwenye ufalme wake akiweza kupiga na kuua, huwa anafanya hivyo kwa kawaida. Wengi siku hizi wanaume wamestaarabika, hakupigi, ndio maana anaamua tu kunyamaza. Akiisha nyamaza hivyo, inamaanisha ndani ya moyo wake unaendelea kuondoka siku kwa siku. Kwa hiyo unatakiwa kuchukua hatua za haya ninayokuelekeza ili muweze kukaa salama katika ndoa yenu. Basi mtu wa Mungu, naomba nikukumbushe mstari ambao tumetembea nao mpaka wiki hii, ni wiki ya tatu sasa. Wiki ijayo tutaanza kuchukua mstari mwingine. Mstari tunaotembea nao ambao siku zote ninakutia moyo kuushika, ukae kichwani mwako, ukrem. Ukiukremu unakuruhusu wewe unapotembea unautafakari ndani, unapopika, unapokula, unapofanya kazi zako za kutwa, unaponyonyesha, yote hayo. Unapozungumza na mmeo au yeye anazungumza na wewe, ndani weka huu mstari. Wewe unautafakari kimya kimya. Ukiona huu mstari hauji wakati huo mume wako anaongea, unaweza ukawa unaitia tu damu ya Yesu ili uwe na utulivu wa kweli ndani. Unamsikiliza kwa makini, unamwangalia, lakini ndani unasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hiyo inakupa utulivu wa ndani. Na mume wako anachoongea kama kilikuwa na nguvu nyingine, utakuta hata ile nguvu ndani yako ya kimungu inaweza kuleta utengamano katikati yenu. Mstari tunaotembea nao ni Mithali 14:1 ambao unasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Huu ndio mstari tunaotembea nao. Neno likaa ndani yetu, neno ni Yesu mwenyewe, neno lina uwezo wa kutubadilisha. Tuwe wake wema kadiri ya Mithali 31 na neno la Mungu linavyotuagiza. Tuombe. Na unaweza kufuatisha maneno hayo, sema: Bwana Yesu, ninaomba unisamehe kwa kutokuwa mtii, kutokuwa mnyenyekevu kwa mume wangu. Unisamehe kwa kutunza hasira na uchungu ndani yangu. Unisamehe kwa kuwa na mtu wa kelele, mtu wa magomvi, mtu wa kutosamehe, kuliko sababisha maumivu kwangu, kwa mume wangu, kwa watoto, kwa familia, kwa kanisa na kwa jamii nzima. Naomba unisamehe. Natamani kuwa mke mwema. Naomba unisaidie, unipe neema, unipe nguvu mpya ya Roho wako Mtakatifu, niwezeshwe kunyamaza, niwezeshwe kutulia, niwezeshwe kumtumaini Mungu.